Jeshi la Akiba wilaya ya Chunya lilianzisha mafunzo tarehe 4 mwezi wa 7 2022 katika tarafa ya Kipembawe kata ya Lupa kijiji cha Lupatingatinga. Tulianza na wanafunzi 96 ikiwa ke ni 6 na me ni 90. Kadri ya siku zikiendelea waliendelea kupungua kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro, kuumwa na tabia zisizoridhishwa na mafunzo. Kwa sasa wanafunzi waliopo ni 84, K ikiwa ni 5 na M ikiwa 79 ambao wanaendelea mafunzo mpaka hapa sasa hivi tulipo. Mafunzo ya Jeshi la Akiba yanaendeshwa kuzingatia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Sheria ya Ulinzi wa Taifa na namba 24 ya mwaka 1966 kifungu namba 10 ibara namba 1 E.
Kuja kufungua rasmi mafunzo ya mgambo. Bado safari ni ndefu kidogo kufika mwezi Novemba ambapo mtakuwa mnamaliza mafunzo yenu. Sasa kwa sababu tulikuwa tujafungua rasmi, leo tumeona ni muhimu tuje kufungua mafunzo yenu. Kwanza niwapongeze kwa uamuzi wa busara mlioamua kufanya mafunzo haya. Mshauri amenipa taarifa hapa, mlianza 96, wa kike wakiwa 6 na wa kiume 90. Leo wa kike wako 5 na wa kiume 80. Mimi ninawapongeza hata ninyi mlioamua kubakia na kuvumilia mpaka wakati huu. Ninaamini mtakwenda kumaliza mafunzo yenu vizuri, na kwa kile mlichonionyesha hapa tayari inaonekana mmeshaanza kuelewa yale mnayoelekezwa na wakufunzi. Uamuzi mlioamua ni uamuzi sahihi, hamjakosea kuamua kufanya mafunzo ya mgambo. Ninajua mnakutana na maneno mengi mtaani, pengine kuna watu wanasema mnapoteza muda, kuna watu wanawakatisha tamaa. Labda tu niongee hilo. Kuongea kinyume ama maneno potofu juu ya jeshi la mgambo, kisheria unaweza ukachukuliwa hatua. Ukibeza kwa namna yoyote tukapata ushahidi, unachukuliwa hatua na zipo. Kwa hiyo wapo wananchi wenye maneno machafu, kuna maneno ya kukatisha tamaa yasiyopendeza. Jeshi la mgambo, mafunzo ya jeshi la mgambo yapo kwa mujibu wa sheria, na ndio maana unaweza ukaona tumeacha shughuli zetu zote tumekuja hapa, hatujaja kupoteza muda. Lazima mtambue hili jambo ni muhimu. Hakuna asiyefahamu maana ya mafunzo ya mgambo. Ni wale wachache wabishi wasiokuwa wazalendo. Nini ni jeshi la akiba? Jeshi la akiba maana yake ni lazima ufanye mafunzo yote na usikilize yale maelekezo yote uliyopewa. Wakati wowote unaweza kwenda kuisaidia nchi yako, kukomboa nchi yako inapotokea. Kwa hiyo hata sasa niwatake na niwasisitize sana, mnapopokea mafunzo haya msiyapokee kwa ulegevu, msifikiri mnakuja kupoteza muda. Wasikilizeni wakufunzi wenu kwa yale yote wanayowaelekeza, kwa sababu siku tusiyoifahamu unaweza kutoka hapa kwa uzalendo ulionao kwenda kuikomboa nchi yako na kuitetea nchi yako. Kwa hiyo msije mkafikiri mko hapa mnafanya bla bla, mnacheza cheza. Sikilizeni kwa makini na mfatishe kile mnachoelekezwa na wakufunzi. Hayo mnayoelekezwa ndiyo mnaenda kuyafanyia kazi siku yoyote na kwa muda wenu wote mtakaokuwa mnatumikia mgambo. Ninyi mtapewa namba, mtasajiliwa, mtakuwa ni sehemu ya jeshi la akiba katika majukumu yote ya usalama wa nchi hii, ya ulinzi wa nchi hii.
Ninyi ndio mtakuaminiwa wa kwanza kupewa. Hawezi kupewa mtu ambaye hajapewa mafunzo. Kwa hiyo mtu wa kwanza tutakaye kuanza kumfikiria, tutamfikiria mtu aliyefanya mafunzo haya, kwa sababu tunaamini kuna elimu mbalimbali amepewa, kama nilivyotangulia kusema, rushwa, ukakamavu, uzalendo, ni vitu ambavyo tutaamini ndivyo vinavyoweza kukubadilisha kutoka kwenye yule tulikuwa tunakufahamu mwanzo na sasa. Lakini yapo majukumu ya kitaifa, ya kimkoa, ya kiwilaya ambayo mnaweza mkapewa, ikiwemo ulinzi wa jamii yetu. Haiwezekani umepata mafunzo haya, kuna mwanajamii amevamiwa, anateseka kwa namna yoyote ile, na wewe unaelewa namna ya kumsaidia, ukaacha kufanya hivyo. Kazi yenu kubwa, mtashirikiana na majeshi mengine ya kiusalama, ya kiulinzi katika kuhakikisha maeneo yenu mliopo yako salama. Ombi ya JKT kutoka Lupa, kama kuna mtu wa mgambo atakuwa wa kwanza kuchukuliwa kwanza kuliko mtu mwingine. Kwa maneno mengine, kuna watu wamekimbia mgambo wako mtaani, wataleta maombi yao, wanataka JKT. Kama kuna watu wana sifa wako hapa, tutawatanguliza wao, tutawapa nafasi waende JKT. Kama nafasi zikibakia ndo tutawapa watu wengine. Kwa hiyo hili jambo mjue tu kwamba tunawatambua, tunatambua uzalendo wenu. Mafunzo haya mnayoyafanya ni kwa faida yako wewe binafsi, lakini ni kwa faida ya jamii. Pamoja na kukubeza, lakini wewe upo unafanya mafunzo haya kuisaidia jamii hii. Sasa najua mtafanya mafunzo vizuri, mtakomaa, mtakuwa na mbinu nyingi. Mimi niwaombe sana, itakuwa ni aibu kupata mashtaka ya kila mara mtu amepigwa na mgambo kwa uonevu, kwamba umepata mafunzo haya sasa ndo wewe unajua karate, unajua judo, unapiga wananchi, mwananchi amekosea kidogo, kofi. Mimi najua wananchi wakati mwingine hawa wanakuwa na maneno ya maudhi, lakini sisi tumekufundisha uvumilivu, tumekufundisha kuvumilia. Sije mkapata mafunzo haya tena mkageuka kuwa kero, wananchi kidogo mtama vibao. Sisemi kwamba eti sasa wewe umeonewa na wewe unamwangalia tu, sisemi hivyo, ila lazima muwe na mkadirio wa kwamba uonevu uliofanyiwa umefikia kiasi gani. Na wewe kazi yako kubwa ni kuhakikisha mtuhumiwa unamfikisha polisi ili haki ikaanzie kule. Yaani wewe utasaidiana sana na jeshi la polisi. Na wewe kwa maneno mengine unaweza kuwa ndio informa mkubwa wa jeshi la polisi, kwamba kuna uhalifu unafanyika sehemu fulani, unakuwa umeshakadiria ni wa namna gani, nguvu ya uhalifu huo na walionayo wahalifu ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo unaweza kusaidia taarifa zinaenda haraka, polisi wanafanya ukamataji au mnasaidiana ukamataji na polisi. Najua mtasaidiana watendaji wa kata, maafisa tarafa kwenye ukamataji wa watu ambao wamevunja sheria.
Naipenda Tanzania, naipenda Tanzania, namuomba Mungu endelee tena, namuomba Mungu endelee tena.